Naam, asante sana kwa wewe ambaye umekwisha kukata tiketi yako ya kushiriki nasi kwa pamoja ndani ya Uhondo Michezoni hapa hapa UhondoTV. Tiketi yako ambayo unatakiwa kuwa nayo ni pale ambapo utakuwa umesubscribe UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele, ndio itakupa fursa ya kuweza kutazama kila kitu ambacho kinaendelea. Zaidi ukipata taarifa na updates, ile notifications itakujia wewe, taarifa itakujia wewe kupitia simu yako ama kifaa chako chochote ambacho unatumia kuweza kuingia YouTube, basi moja kwa moja taarifa itakujia kuweza kutazama yapi ambayo yatakuwa yamejiri. Nasi tunahakikisha haujutii kuweza kutazama na kuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali. Na hii ni Uhondo Michezoni, sehemu pekee tunakutana kuweza kujuzana yale ambayo yameweza kutikisa na kuchanua anga katika upande mzima wa kimichezo. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kutazama kwa undani zaidi. Mimi wako top scorer right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni na dunda dunda ulingoni hapa Emmanuel Charles sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani, kwa pamoja tukiweza kurukaruka na kuruka viunzi zaidi katika hizo taarifa za kimichezo. Na moja kwa moja sasa hivi tunayo taarifa kuhusiana na tetezi za usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara ama usajili hapa nchini Tanzania, ambapo kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa hapo Disemba mwaka huu, tayari tumeona baadhi ya tetesi tetesi zimeanza kusikika kuonekana huyu ataenda wapi, hawa wanamtaka huyu. Pengine tuje tutazame kuhusiana na tetesi hizi, na tumezungumza kuhusiana na Clatous Chota Chama ambaye tukasema bado ana mkataba na Simba, lakini zimeibuka nyingine tena kuhusiana na Mukoko Tonombe ambaye yupo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Kuna taarifa bwana unajua mitandaoni mengi yanaendelea na yale ambayo yanaendelea lazima tuyatupie jicho kwa ajili ya kutazama kuna ukweli ama hakuna ukweli wowote. Mukoko Tonombe mkubwa na kubwa zaidi kwamba anahusishwa kutua kwa wekundu wa Msimbazi kwa maana ya Simba wanamuhitaji. Na taarifa rasmi sasa za Mukoko Tonombe kwa maana kutoka katika klabu ya Yanga zinasema kwamba mchezaji huyo alisaini mkataba wa miaka 2. Umeona, kwa hiyo Simba nafasi ya kumpata Mukoko Tonombe ipo kwa upande wao, kwa maana wanatakiwa kaemeza moja na Yanga. Ni kitu ambacho nilishakizungumza kwamba hakiwezekani licha ya mashabiki wa Simba kuonyesha kwamba kweli wanamhitaji mchezaji huyo. Hata ukiangalia hata afisa habari wa klabu ya Simba kwa maana ya Haji Manara alishabahatika kutoa moja ya chapisho lake katika mtandao wa Instagram akionyesha kwamba kutuma picha ya mchezaji huyo na kuandika baadhi ya maneno pale kwamba wanavutiwa na kiwango cha mchezaji huyo. Kwa hiyo kuelekea usajili wa huo utakao wa dirisha dogo watashusha mtu, na wameahidi ni Disemba 15 kwamba watafanya tukio kubwa, watashusha nchi kwa maana watafanya jambo. Na Simba washafanya jambo, unaweza ukarejea walifanya jambo kwa Morrison kutoka Yanga na Simba, lakini vile vile wamesema watafanya jambo jingine kubwa zaidi ya lile. Kwa hiyo yetu ni macho, sisi tunasubiri, kwa maana ya hizo ni tetesi ambazo tulizungumza hata kwa Chama, lakini kwa upande wa Mukoko nao imekuwa hivyo, lakini Yanga wamekuwa wa kwanza, unajua yani ile kuhusu Chama kidogo Simba walikuwa walichelewa, lakini Yanga walishtuka na wamekiri kwamba Mukoko Tonombe ni mchezaji wao na ana mkataba wa miaka 2.
Nawashtua.
Na nikaona moja ya andiko mtandaoni kutoka katika ukurasa wa Twitter wa Mukoko yeye mwenyewe amesema ni mchezaji wa Yanga ana mkataba wa miaka 2. Hayo kuhusiana na taarifa zingine ni taarifa ambazo sio taarifa rasmi wala sio taarifa ambazo zipo, kwa maana mashabiki wa Yanga watoe wasiwasi kwamba mchezaji wao ana mkataba wa miaka 2 kwa mujibu wa taarifa kutoka klabu. Na hili nafikiri nalirudia tena, na ninakumbuka niliwahi kuzungumza hata kwenye usajili wa Morrison ambao tulibaki na yalikuwapo kuna vilikuwapo vitu viwili.
Kwamba hivi hivi bwana kasajiliwa na Yanga na ana mkataba na Yanga, mwisho wa siku tutakuja kushuhudia mengine.
Ya, na nakumbuka uliniuliza kwamba tuamini kipi, vilikuwa viko viwili au Morrison.
Kati ya Yanga
Mimi nilichagua kwenda upande wa Yanga kwa maana wao ni taasisi.
ambao ni taasisi.
Lakini vile vile nikasema kwa kuwa Morrison amesema mwezi wa 7 ndo mkataba wake ulikuwa unaisha, baada ya pale atakuwa yuko free. Sasa Yanga walituambia kwamba ana mkataba wa miaka 2, lakini baada ya pale tukaona yalokuja kuendelea. Lakini kwa ile taarifa kwamba kweli Morrison alikuwa na mkataba wa miaka 2 na Yanga, hicho ni kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa kukijua. Lakini ule mkataba ulikuwa una makosa. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tuwekeane sawa hapo. Sio kwamba hakusaini.
Makosa alitafutwa, kwa sababu makosa alitafutwa mwisho wa siku ili mtu aweze kupata haki yake.
Yale makosa si unajua kunapokuwa kuna mkataba, labda mimi wewe umeniajiri, si ndio hivyo?
Unataka kuniambia kwamba wakati mwingine ni sahihi kwamba yale makosa kwa haraka haraka tu kwa kupekenywa kawaida bila kujua kwamba au bila hizi purukushani zisingekuwepo, yale makosa yangeonekana.
Morrison alikuwa anajua ule mkataba una makosa. Unashaelewa?
Ni mjanja.
Na ndio maana akasubutu kwenda kusaini Simba. Yaani sawa sawa kama mimi nafanya kazi kwako, lakini mimi Wewe unavyonifanyisha kazi mimi siriziki na utendaji kazi ambao mimi niko nao juu yako. Kwa hiyo kama mkataba wa kwangu mimi na wewe una makosa, alafu nimepata kazi sehemu nyingine, basi nitatumia yale makosa ya huku ili huu mkataba usio halali, ili ule nilosaini kule uwe halali. Ndio kitu ambacho kilitokea. Lakini kama Morrison angekuwa anataka kuendelea kuitumikia Yanga, maana yake yale makosa wangerekebisha na mkataba ungeendelea. Kwa hiyo ilitokea hivyo. Kwa hiyo na hata ile la Mukoko tumeambiwa ana mkataba wa miaka 2 na huku Simba hawezi kumpata mpaka watoe kiasi cha pesa ili kumnunua. Na ni kitu ambacho kwa Simba na Yanga, narudia tena,
Au wavunje mkataba. Wanaweza kuvunja mkataba.
nani sasa anavunja?
Simba wanavunja mkataba alafu tunamchukua.
Wanavunja kwani kuna lazima waongee na Yanga.
Bwana, nyinyi mnataka
Yaani hicho kitu lazima kiwahusishe Yanga. Unajua, yaani Yanga lazima wahusike kwenye hiyo, yaani kwamba Simba na Yanga wakae meza moja.
mchezaji, ngoja, haiwezekani mchezaji pamoja na klabu ambayo inamtaka kuvunja mkataba.
Haiwezekani kwa sababu lazima, yaani labda kama kuna kile kiwango cha kununua, kuna kitu kinaitwa buyout clause.
Lazima mmiliki
Buyout clause yani kwamba bei ambayo imepangwa mchezaji. Kwa mfano kama Neymar kutoka FC Barcelona kwenda PSG, Barcelona walikuwa hawataki kumuuza. Ila Barcelona wenyewe kwenye mkataba wa Neymar kuna pesa waliweka kwamba ukiifikia unauziwa. Kwa hiyo watake wasitake. Kwa hiyo Yanga sasa wataweka hela au watasema hatumuuzi.
Wanaweza katamka dau lao.
Wanaweza kusema hata hawamuuzi na itakuwa ni juu yao. Kwa hiyo swala sasa tubaki na hili moja kwa leo kwamba Mukoko ana mkataba wa miaka 2 na ni mali ya Yanga.
Mali ya Yanga.
Kwa kama Simba wanamhitaji basi wataweka mzigo mezani watamchukua. Lakini kama sasa kuna ile swala kama lilo kutokea kwa Morrison na sasa hivi tayari kashatumikia miezi 3, tutajua muda utakapofika kwamba kwa sababu muda huwa hauchelewi kujibu. Kwa hiyo tusubiri muda, unaweza ukatujibu afu tukajua kipi ni kipi.
Kwa zaidi dirisha imekaribia. Sawa. Wakati mwingine ngoja, hii kitu imejitokeza wakati ambao Yanga ilikuwa na taarifa za kuhusu Chama, haiwezi kuwa ni sehemu ya kuweza kuzima hizi taarifa zaidi.
Ya, hii inawezekana kwa sababu unajua hizi taarifa za Chama zilishtua kidogo na zilichukua siku, yani ziliko, inawezekana wamekaa, unajua ni timu kubwa hizi mipango bwana, hii ni form za propaganda. Unaweza ukarejea hata taarifa ya Yanga jana iligusia hilo swala. Kwa hiyo inawezekana wameona bwana, mbona huku imekuwa hivi, hebu na sisi tutokee na kitu kingine. Na hata uleenda Yanga na wao wenyewe ile walikuja nayo tu kama plani kwa ajili ya kutengeneza ile tension na kuvuruga hali kwa timu, na
Ngoja. Kwa maana kwamba Yanga hawana plani za kumsajili Chama.
huenda wanazo lakini bado hawajamsajili. Kwa hiyo kama wanazo tutaona, na kama Simba wana plani ya kumsajili Mukoko tutaona. Kwa hiyo tusubiri muda utakapofika, kama itakuwa ni Chama kwa Yanga, Mukoko kwa Simba, au wote wawili watabahatika kucheza timu moja, kwa maana wote watakuwa wako Simba, wote watakuwa wako Yanga. Tusubiri muda utatuhukumia hilo swala.
Niliona wakati kuhusiana na kikao cha Chama, viongozi wa Yanga akiwemo Engineer Hersi kutoka GSM aliweza kutoa baadhi ya chapisho pamoja na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kwamba watu wajiandae pressure ambayo wataipata sio ya nchi hii. Wakati huo huo pia kwa upande wa Simba sasa hivi kinachoendelea hususan kwa viongozi wa Simba akiwemo msemaji ama afisa habari wa Simba Haji Manara, zaidi kuzidi kutoa maneno ambayo pengine ya kuaminisha mashabiki na kutoa pressure kwa upande wa pili kwamba bwana, subirini mtaona muda ukifika. Ikitokea hawa watu wanatupotosha itakuwaje?
Ni sasa ndo katika propaganda hizo tunazungumzia kutiana pressure nini.
Lakini viongozi hao ni viongozi.
Sio taarifa rasmi zile. Zile sio taarifa rasmi. Yaani hakuna taarifa rasmi kutoka Simba wala Yanga ambayo imeonyesha kwa Simba wanamtaka Mukoko ama Yanga wanamtaka Chama.
Lakini unaahidi watu kwamba jiandaeni kisaikolojia. Hivi zungumzie, yani unapomwandaa mtu kwamba jiandae kisaikolojia ama unapotoa vitisho fulani kwa mpinzani wako kwamba bwana kwa hiki, yani inamaanisha kwamba una uhakika nacho kwamba kitakuja kutokea na unaaminisha mashabiki.
Hayo ni maneno ambayo yapo hata ukitoka kwenye mazingira ya mpira, inawezekana hata kwenye harusi ukaambiwa utapewa surprise nini, alafu mwisho wa siku hata kukuletea pipi, wewe ulikuwa unawaza utapewa gari. Kwa hiyo unaweza kurejea hata kuna moja ya tukio ilikuwa nafikiri ni Simba Day, Simba walisema bado nafasi moja mchezaji wa kimataifa tutamtambulisha nini, baadaye wanashangaa kuja kutambulisha Mo Dewji. Kwa hiyo ni masuala ya kuandaana tu kisaikolojia, na hata Simba Day safari wasema sijui kutakuwa kuna surprise kubwa nini, surprise yenyewe ikawa sijui ni kupiga fataki kitu kama hicho. Kwa hiyo ni masuala ambayo wanazungumzwa. Kwa hiyo sisi tusubiri huo muda ukifika tutajua kipi ni kipi. Na kingine, Zakaria Hans Poppe ameonekana akiwa na wakala wa Mukoko kwa maana yake.
Bwana.
Kwa hiyo bwana, tutajua, tusubiri muda.
Lakini ngoja kuhusu Mukoko, ilielezwa awali wakati anasaini katika klabu ya Yanga ama anaingia Yanga, ilielezwa kwamba yeye pamoja na Tuisila Kisinda wametolewa kwa mkopo kutoka AS Vita. Inakuwaje sasa?
Wana mkataba wa miaka 2.
Mkataba upo kwa Yanga kwa AS Vita?
Mkataba wa yani Yanga amepewa mkataba wa mkopo, ushaelewa?
Alafu ana nafasi ya kuongeza baada ya huo mkopo.
Sasa kwa sasa hivi mmiliki ni nani?
Kama Simba, sasa kama Simba wanamhitaji labda Mukoko, kama wapo kwa mkopo itabidi waende wapi? Waende AS Vita. Kama wameuzwa, yani vifanyike vitu viwili. Kama wapo kwa mkopo unaenda AS Vita. Kama ni waliuzwa unakuja kuwasajili kutoka Yanga. Sasa Yanga anaweza kufanya hilo swala bwana.
Basi naona hii ishakuwa rahisi. Hii ishakuwa rahisi. Kama watapitia AS Vita inaweza kuwa rahisi zaidi. Kwa maana Yanga wasiwe na chao tena sasa.
Haiwezekani. Kuna baadhi ya makubaliano ambayo Yanga na AS Vita wanayo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani tusubiri muda lakini.
Sawa, muda utasema, tuweze kujua ni yapi ambayo atakuwa amesema. Kuna taarifa nyingine ya usajili hapa Bongo.
Azam na Fina wana jambo lao. Wana jambo lao.
Tunaona.
Subiri, ona kama Bibanda hivi ananukia nukia pale.
Kama vile ananukia
Huenda anataka kupiga gia kidogo kurudi nyumbani kwanza kuangalia, alafu kujipanga vizuri bwana.
na kujipanga vizuri tena. Maana hata kwenye timu ya taifa haonekani sasa hivi.
Tutakuja kuzungumza vizuri, lakini Azam nao naona kuna kitu pale.
Tutaona mengi bwana.
Usajili huu.
Pressure.
Nashangaa hata wewe tuweka makini. Watu kumbe wako nje wanaangalia fanfaa huyu bwana, anza akaja hapa.
Bwana, unashangaa surprise pool.
Oh, tunza kiwango.
Tuendelee kujinoa vizuri zaidi kuhakikisha tutaweza kujitengeneza vizuri zaidi. Pengine tunaweza tukaona mengi. Watu wajiandae na pressure.
Muhimu.
Sawa, tushuhudie ni yapi ambayo atakuwa amejiri kuhusiana na taarifa hizo za usajili. Dirisha lenyewe tutaweza kuamua mara baada ya dirisha, tutajua huyu kaenda wapi, huyu kabaki wapi. Haya yote basi atakuwa amekatwa kiu kuweza kujua ni yupi ambaye alikuwa sahihi ama yupi ambaye alikuwa na propaganda zaidi. Tukutane tena hadi wakati mwingine katika taarifa mbalimbali za michezo, na hii ni Uhondo TV ambayo tumeweza kuangazia kuhusiana na taarifa hiyo ya usajili kuhusiana zaidi Mukoko Tonombe ambaye anahusishwa kwenda katika klabu ya Simba. Sawa, tukutane wakati mwingine tena. Ulikuwa nami Top Scorer Right Footer, mzee wangu nambari 7 mgongoni Malichazi, nikiwa na Dunda Dunda pamoja na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Neno lako la mwisho. Sio neno lako la mwisho kwa maana unapotea unaenda ahera. Kwa sasa hivi kuhusiana na taarifa hii.
Tuzidi kupenda michezo. Tuzidi kupenda michezo, tutunze amani yetu. Kama leo bwana, ina kitu cha kwanza ambacho rais amekizungumzia ambacho watadili nacho kwa miaka hii mitano, basi na sisi tukizingatia amani, kutunza muungano wetu, upendo na mshikamano, tuvizingatie hivyo. Nafikiri tuishi humo kwa leo.
Kabisa, na bila hivyo kwenye michezo hatuwezi kuishi. Asante sana, hadi wakati mwingine ndani ya Uhondo TV.